Baby, tufanye haraka bana, baby nyumbani.
Unawahi nyumbani.
Na wewe nyumbani afu.
Basi hapo sasa. Shushe, si unajua mimi hapa nakupiga inaitwa nusu kaputi. Fanya sasa huko nyumbani.
Ehe. Jamani, inakuwaje? Yaani mimi napoteza gharama zangu mwanangu usome, lakini dakika ya mwisho unakuja kufanya upuzi kama huu. Yaani wewe ndio kumharibia binti yangu maisha yake, sio maana? Sasa hapo unacheza na serikali.
Baba.
Hauchezi na mimi. Hii zaidi ya miaka 30 unapotea na kupoteza kijana. Na kupoteza kijana.
Baba. Baba.
Mzee nisamehe.
Nikusamehe kuhusu nini?
Nisamehe.
Kaa kimya. Una kipi cha kuzungumza wewe?
Mzee nisamehe, sitarudia tena. Hata tulikuwa hatujafanya chochote, nisamehe.
Yaani unakaa unampotezea binti yangu malengo yake, sio maana yake? Kwa hiyo wewe ndo kidume sana.
Hapana baba. Hapana baba.
Wewe ni jemedali, au sio? Yaani wewe mtu ngijogoo, sio maana yake? Sasa nahakikisha nakupoteza. Si mmoja tu, miaka 30.
Baba. Baba. Baba.
Amna, nisamehe mzee
Usiletee upuuzi wewe mzee.
Baba.
wangu,
Usinichanganye mzee.
Baba.
nisamehe mzee wangu.
Baba.
Si mmoja tu nakupoteza. Kimya. Kaa kimya.
Nisamehe mzee wangu, nisamehe. Mzee wangu.
Huyo uko nyumbani ule. Ule ukashiba. Hii nini unafanya? Unanizalilisha. Unanivua nguo wakati nimevaa kanzu. Sasa mimi nakupoteza wewe.
Baba.
Mimi kimya.
Baba.
Mzee, samahani mzee.
Nini una kipi cha kujitetea?
Mimi nilikuwa nakuomba mzee, mimi hatujafanya chochote wala sijadonyoa. Ndio kwanza nilikuwa na mendea mendea mzee, nisamehe tu.
Baba nakuwa
Unazidi kunifanya mimi ni mtoto eh?
sita.
Unaniona mimi ni mtoto eh? Yaani nimekukuta chumbani alafu unaniambia mjafanya chochote. Sio maana yake?
Amna mzee.
Mimi nimezaliwa jana mimi au juzi?
Hapana mzee.
Mimi nasoma darasa la pili au la kwanza? Nakupoteza.
Amna mzee, nisamehe.
Babangu.
Mpuuzi wewe.
Mwanao baba nakuambia sitarudia tena baba, nisikilize baba, usifanye hivi.
Nisamehe mzee wangu. Mzee wangu nisamehe.
Una kipi cha kujitetea? Unazungumza nini?
Mzee, mimi gharama yote utakayotaka mimi nitatoa.
Gharama gani wewe unatoa gharama gani kwa binti yangu? Unajua nimemgharamikia kiasi gani?
Sijamharibia usichana wake, lakini ndo kwanza tulikuwa ndo nanyemelea nyemelea hapa ndo kwenye ile formula ya kwanza ile.
Baba, nipe nafasi ya mwisho baba, sitarudia tena baba, usifanye hivyo, nakuapia mwanao,
Kweli kweli kabisa mzee.
Unampenda huyo kijana eh?
Mzee wangu.
Mnapendana si ndo maana yake?
sitarudia tena baba. Baba sitarudia baba,
Mzee.
Tango! Kimya!
nisikilize mwanao
Kimya!
Mzee basi mzee samahani.
Nitakupiga na kidole. Nitakuwekea mboga.
Mzee samahani mzee, ngoja
baba.
Naomba unisikilize kijana.
nikupoze. Mzee, chukua tu hizi zote hizi. Chukua tu nisamehe mzee wangu.
Unaleta upuzi hapa nyumbani. Sasa nisikilize kijana. Umepona. Lakini hili swala hili liishi hapa hapa.
Simwambii mtu yoyote mzee wangu. Ukilisikia mzee wangu na hapo, ukilisikia popote nichukulie hatua.
Na siku ukija ukarudia tena, sasa hivi si nitazungumza mimi, nitazungumza serikali yako. Umenielewa eh? Unajua shilingi ngapi huyu?
Miaka 30.
Sio miaka 30, 30,000 jela. Huyu anapotea. Na wewe pia unapotea, mnapotea wote. Sijui umenielewa? Endeleeni sasa.
Mzee,
Uje jioni na ila chips. Hii ya mboga. Uzi. Mtoto kuja hatuna hela za kahawa.
chupi yako umechukua. Nenda basi. Romana. Mimi najua unanipenda sana, yani unanipenda sana. Lakini Romana, we bado unasoma, afu kumbuka babako alichonifanyia jana.
Najua baby, najua sana baba alichokufanyia, lakini nilikuwa mbali na wewe siwezi. Kumbuka wewe ndio umeniingiza kwenye hii hali.
Romana, wewe ukivumilia, kwani hiyo sasa hivi umebakiza miezi tu umalize shule. Si miezi tu hiyo.
Najua naishije sasa mimi.
Hamna, mimi sio kwamba nakuacha, sawa? Yaani hapa sitaki tu tuwe na mazoea tena. Yaani mimi nataka tu ukae ufanye mambo yako, usome, ukimaliza shule kama tumepangiwa kuoana tutaoana.
Mimi siwezi kukuacha.
Sasa mimi
Kumbuka wewe ndio unaniingiza kwenye hii hali. Mimi nakaaje mbali na wewe? Naishije mbali na wewe? Unafikiri mimi nitaishije? Eh? Mimi nakupenda, tutafanya siri baba asijue.
wewe babako yule jau yule kajuaje kama mimi nimekuingiza pale wakati alikuwa haoni mtu yoyote?
Sijui nani alomwambia baba.
Tumeingia tu hivi, huyu hapa, tumeingia tu hivi, kaingia na yeye. Romana, acha wewe unanitia matatizoni.
Tutabadilisha mazingira.
Ndio maana mimi nitakupeleka wapi nikikamatwa tena? Umesikia kabisa babako kachukua laki yangu pale. Nisingekuwa na hela hapo nilikuwa nimeenda jela. Sijui umeelewa? Nimempa laki pale, umeona kwa macho yako. Sijui umeelewa?
Unakumbuka mara kwanza ulipokuja kuni approach ulisemaje?
Nilisema nitavumilia yote lakini kwa jela siwezi. Ndio maana kiukweli
Na pia ulisema unanipenda.
mimi nakupenda lakini ndio hivyo, mimi nakwambia vumilia miezi zile zilizobaki sio mingi utamaliza.
Nimeshazama kwenye hii hali, mimi siwezi kutoka. Naomba usiniache.
Ndio maana unajua unanichanganya mimi.
Usiniache kabisa.
Hamna, Romana niachie, sikiliza. We soma, soma kwa bidii, jitume, pambana.
Basi mimi nitaacha shule.
Sasa unaachaje shule wakati yani uko kwenye darasa la mtihani ndo mkamalize shule? Unaacha shule, unataka ufuatiliwe.
Nipo radhi mimi nitoroke kwa ajili yako.
Ah, wewe mi hamna, sasa hivi naogopa majukumu. Kwanza mama ananitegemea, ndugu ananitegemea, kila kitu kinanitegemea. Mi nachokiona kabisa tu cha msingi Romana, mimi nisikuvunje moyo. We pambana, utapata tu wanaume wengine. Mimi naogopa babako yule, babako mkorofi yule, anavyoonekana yani yule hapigi wala hafanyeje, anaminya tu vichwa unapasuka. Mimi hamna kabisa Romana.
Kwani ulikubali kuja kwangu? Kwani ulinifuata? Yakupasa upambane na hii hali. Afu kumbuka mimi nimeshazama kwako, natokaje sasa? Basi nitoe. Na pia siwezi kutoka.
Sasa
Afu unaniacha kwenye hali hii. Niondokaje?
wewe nielewe, sikiliza. Kuanzia leo, umenisikia vizuri? Kuanzia leo hii. Sasa hapa nachukua roho ile ya kiofisa sasa. Maana naona wewe utakuja kunikosti mimi nifungwe. Nachukua roho ya kiofisa, sawa? Kuanzia leo hii sikupendi tena na usinifate na usinizoee tena. Umenisikia? Kuanzia leo mimi na leo nimeamua kuchukua roho mbaya.
Hapana.
Mimi na wewe basi sasa.
Hapana, nakuomba.
Oya. Hamna, nisikilize mimi nisipokuwa na roho ngumu utanisumbua.
Hapana.
Wewe fanya mambo yako Romana. Niachie basi.
Khalist, nitatokaje kwenye hii hali? Kumbuka wewe ndio ulioniingiza huku. Shangazi, siri zangu zote shangazi yangu nakwambia wewe. Hakuna ninayemwambia siri zangu zaidi yako. Shangazi, nimependa.
Sasa ndio kile kufanya ulie au?
Isitoshe baba amenifumania na mtu ambaye ninayempenda.
Baba yako kufumania?
Baba alinifumania. Isitoshe kaniacha. Ameniambia nitaketi kisa baba ametukuta shangazi. Kumbuka wewe ndo msiri wangu shangazi yangu. Nifanye nini na nimeshapenda?
Sasa shangazi yako unalia nini? Mbona haya masuala yanaongeleka tu?
Ndio hivyo shangazi, sina cha kufanya.
Shangazi yangu wewe hata usiwe na wasiwasi, sawa? Hayo masuala yanaongeleka na yanaisha. Ni kwa sababu tu labda kakufumania kienyeji yenyeji, umeongea kienyeji yenyeji kwa bila kunishirikisha mimi, ndio maana amekuwa mpaka hayo. Lakini sio tatizo la kufanya ti wewe ulie, wewe kamleta wewe mtu wako hapa tuongee.
Shangazi, wewe hujui, hujui shangazi.
Sasa ndio uniambie nijue.
Nimebembeleza, nampenda, nipo tayari kufa kwa ajili yake, na hapa alipo mimi ameshaondoka.
Wewe mwana chunga. Chunga kinywa chako, chunga kinywa chako. Nakupenda sana shangazi yangu. Haya masuala kutaka kufa saa hizi hapa mimi sitaki kupoteza tena, sitaki msiba kabisa. Wewe kamleta wewe mtu wako hapa tuongee kiutu uzima, ataelewa jamani. Kama yeye anakupenda atakuelewa, kama hakupenda atakuacha shangazi yangu.
Mimi ndo namjua shangazi, mimi ndo namjua
Ah, kunywa basi ya maji, kunywa. Nyamaza, nyamaza.
shangazi yangu.
Wewe nielekeze ni mtu gani kwani wewe?
Nilichokunywa shangazi sio maji pia. Shangazi, acha tu nife.
Unajua mimi sipendi masiala yako, umenielewa eh? Sipendi masiala. Wewe, sipendi masiala ujue. Kwani umefanyaje wewe? Ala, Shangazi, hebu nisikilize kwanza. Shangazi, shangazi jamani, shangazi.
Jirani, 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 kuna nini?
Shangazi yangu jamani, mimi sana. Shangazi, shangazi, shangazi jamani.
Oh.
We shangazi, shangazi jamani, mimi nitamwambia nini kakaangu jamani, shangazi sasa. Jamani, kaka naomba unisaidie. Nisaidie shangazi yangu jamani, mimi nitamwambia nini?
Kafa.
Nitamwambia nini kaka? Eh?
Kafa.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Mtume. Mungu wangu.
Shangazi.
Imekuwaje kwani? Eti imekuwaje? Mbona ghafla?
Amekunywa sumu.
Kwa sababu gani sasa unywe sumu mtoto mzuri? Nini shida?
Shangazi amka. Amka.
Kanywa sumu kwa sababu ya nini?
Eti kuna mkaka anampenda, sijui mkaka gani huko eti amemwacha. Shangazi amka. Shangazi, mimi nitamwambia nini kakaangu? Amka shangazi. Shangazi, shangazi, shangazi. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Yesu wangu. Majani. Shangazi amka, mimi usinitafutie kesi na kakaangu. Mimi amka, amka. Shangazi, shangazi, shangazi. Mungu wangu.
Kalista. Fungua mlango. Fungua mlango. Umeharibu ndugu yangu.
Nimeharibu nini sasa?
Wewe si unajua kile kidemu kwa mwanafunzi uko unapita pita nacho mtaani, tukwambia ndugu yangu utapotea, unatuambia utapotea utaki. Mungu unakikumbuka? Cha mtaa wakati hapo.
Nakijua. Sikina niki Lomana.
Maskini amo, sijui nikuelezeje. Yule mtoto kashavuta. Kafa na dada yake nimemkuta, sijui shangazi yake anampepea pepea pale, ni jirani zangu kama unavyojua.
Sawa mwanangu.
Anasemaje? Yule demu nimekutana na shangazi yake tena wanampepea pale, anasema kauliwa na wivu wa mapenzi, nikajua tu ni wewe ndugu yangu.
Oya mwanangu, acha basi kuwa serious basi mwanangu.
Cha kufanya hapa sasa hivi, teleza mjomba.
Uko serious mwanangu?
Teleza mjomba.
Basi ngoja nichukue begi langu. Umemwona Lomana?
Chini ya ulinzi.
Wewe simama, simama, simama tuondoke, simama tuondoke. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Polisi akajibu.
Kwa kosa gani?
Hapa hamna haja kujielezea, utaenda kujieleza kituoni. Tuondoke.
Afu hii nini kichwani mimi vijana wadogo wanakuwa wauni.